Kuelekea kwenye vita ya fainali ya Mapinduzi Cup, mahasimu wawili wanakwenda kukutana tena kwa mara nyingine baada ya kukutana kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara Vodacom Premier League, na mchezo ulimalizika kwa sare ya bao 1-1 bwana. Lakini pia tuliona mchezo wa aina yake, na leo usiku mbivu na mbichi itajulikana majira ya saa 2:15 huko visiwani Zanzibar, ambapo ni fainali ya Mapinduzi Cup. Young Africans mabingwa wa kihistoria pamoja na bingwa mtetezi wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara Vodacom Premier League wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Sasa nayo story kumuhusu msemaji wa klabu hiyo au afisa mhamasishaji Haji Sunday Manara. Kama kawaida yake bwana, unamjua mzee Bugatti huyu ni mzee wa majigambo kidogo kwenye klabu yake bwana, hajawahi kuiponda klabu yake hususan ikiwa inafanya vizuri, basi Manara anakuwa anaongea kwa kujiamini kutokana na kiwango ambacho anakionyesha Simba pia kwa wakati huu. Sasa kwenye ukurasa wake wa Instagram amemposti Bernard Morrison BM33 aliyekuwa mchezaji wa zamani wa klabu ya Young Africans, lakini kwa sasa hivi yupo kwa wekundu Msimbazi Simba. Amemposti bwana video clip akiwa anafanya fanya zake tizi na nini, lakini caption yake imeandika lipia kashfa na dharau zao zote kwako, lipia machungu kwa kukusumbua na kutaka kukuonea kwa kuwafundisha adabu. Najua unahitaji dakika hata 10 au 20 kuwaonyesha wewe ni nani. Najua mabeki wao watakuparamia na kukupania, lakini usirudishe wala kupaniki ukiingia kwa wamalize na kukill match. Bernard Morrison akamtagi hapa chini. Kwa hiyo ameshamwambia bwana kila ambacho amekufanyia Young Africans bwana, hivi na hivi na hivi, basi make sure leo unakwenda kulipiza kisasi. Make sure leo unahitaji dakika 10 tu au 20 kuhakikisha kwamba unamaliza mchezo. Kwa hiyo Manara ameshamwambia bwana Morrison, na kauli yake hii moja kwa moja leo Morrison lazima awepo kwenye dimba. Nani atatoka kwenye vita hii kali ya watani wa jadi kutokea Tanzania Bara, lakini leo wanakipiga visiwani Zanzibar katika michuano ya fainali ya Mapinduzi Cup majira ya saa 2:15 ya usiku. Mimi naitwa Eid Mula. Nani kuchukua kombe hili? Kombe litakwenda Jangwani au litakwenda Msimbazi? Drop your comment hapo. Asante za nguvu ziende kwa DSTV. We out yo.